Mziki ndio inaanzia hapa kuelekea katika jiji la Mzizima kuelekea Tunis. Maandalizi yapoje kuelekea huko tukianzia hapa?
Kwanza nadhani watu hawajaiona Azam FC iliyokuwa tayari kama hii. Tumefika mapema japo safari yetu ni baadaye kidogo alasiri kwa sababu ya taratibu za hapa na pale ambazo zimekuwa zikifanyika na kila timu. Lakini kama haitoshi, kuna mambo mengi ambayo mwalimu wetu anayo. Ameona kwamba kuyatoa hapa Dar es Salaam ingekuwa kumwaga siri za kambi. Kwa hiyo tunaenda kumwagia Sus, lakini tutapitia Dubai angalau kwa siku moja, then from there onwards tutakuwa na timu ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya msimu ujao.
Tukimwangalia coach Yusuf anajiita Dabo mzee mara mbili mbili.
Dabo.
Tafsiri ya neno Dabo ni twice kwa mimi ninavyofahamu. Vipi pengine tutarajie msimu huu anaweza kutoa kitu twice?
Dabo mimi na imani naye binafsi. Kwanza makocha wenye vipara waogopeni sana, kasoro George Ambangile. Yaani makocha wenye vipara muogope sana. By the way, Dabo ni kocha mzuri, ana technical bench ambayo amewahi kufanya nayo kazi kwenye sehemu tofauti tofauti, na watu waliokuwa nao kwenye timu ni watu ambao ana imani nao kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu ambaye na imani naye kubwa, naamini ipo namna atatufikisha Kanaani ambako tunapaita nchi ya ahadi. Iko namna ambayo anaweza kufanya kitu, na nimesikia akizungumza sana kuhusu ngao ya jamii na namna ambavyo tulipoteza mchezo ule wa fainali. It's obvious kwamba ni mwalimu ambaye anafanya homework yake vizuri na anajua kile ambacho anapaswa kukifanya pengine kwenye hizo mechi zinazokuja. Kwa hiyo kwangu mimi Dabo sina tatizo naye. Sisi mazoezini tunamuita Big Dabo. Big kwa maana ya cheo alichokuwa nacho, yani ni top, Dabo jina lake. Kwa hiyo Big Dabo tuna uhakika kwamba kuna kitu ambacho amekuja nacho na inshallah mashabiki wa Azam Football Club wataenjoy kukiona.
Fantastic Four tumeziona. Feisal, Sillah, Sidibe na wengine. Vipi bado?
Pale pana Sidibe, pana Jao, pana Sillah, alafu pana Faila Sukhfi, alafu kuna mimi, tuko watano. Ni wachezaji wazuri ambao mwalimu so far anaenjoy kufanya nao kazi. Mwalimu anavutiwa zaidi na Feisal. Niliwaambia kuna wakati tulienda kuangalia mchezo wa kwanza wa fainali wa Yanga na Yanga cheza fainali na nani?
USM Alger.
Vitu vikiwa vikuhusu hata ukumbuki. Wacheza na wale USM Alger sijui. So tulienda tukaangalia mechi, akaniuliza huyo Feisal ambaye anatajwa na Azam FC ndio yuko wapi pale? Nikamwambia hayupo, hachezi hii mechi. Lakini soon inawezekana ukamuona Chamazi, na kweli amemuona. Ni mtu ambaye ana motivate mwalimu kugawa siri zaidi, kugawa mbinu zaidi, imekuwa ni kitu kizuri sana. Sillah no doubt kuhusu uwezo wake. Sidibe huwezi kuwa unaanza tu timu ya taifa ya Cameroon ukawa tu mchezaji wa kawaida kawaida. Lakini kuna Dubwasha ambalo mpaka sasa hivi linatulazimisha sisi kuacha kufanya mazoezi kwenye uwanja wetu, tunakwenda kufanya mazoezi ughaibuni. Anaitwa Alassane Diao. Tamka Diao. Inaandikwa Diao lakini inatamkwa Diao. Huyu mtu anapiga mashuti, kashavunja magoli mara mbili. Kwa hiyo sasa mwalimu ameona hapa Tanzania tena fine, ngoja tuende naye tukafanya nini nje. Ni striker mmoja mkubwa, ana umbo zuri, anajua kupambana na mabeki wenye nguvu. Nadhani tunapata mtu ambaye anakwenda kuongezeka kwenye eneo letu la ushambuliaji ambaye kila mtu alikuwa anamtamani.
Hashim Ibwe, nadhani siku tatu nyuma kulikuwa na taarifa ile ambayo ilikuwa inazunguka kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye klabu ya Coton Sport kuhusiana na Sidibe, ikisemekana kwamba hakumaliza mkataba na hakuna mazungumzo ambayo yalifanyika. Hashim Ibwe, kuweka sawa ili taarifa hii ikoje au ni taarifa zinazosambaa tu mitandaoni?
Nadhani ulikuwa unazungumza kuhusu Alassane Diao na klabu yake ya Gorée Sport. Sisi wenyewe tumeona kwenye mitandao, tumeona tu barua hiyo ikiwa inazurura mitandaoni. Kwa upande wa Azam Football Club mpaka kumsajili mchezaji, we are professionals. Sisi hatujawahi kuingia kwenye hiyo migogoro. Kwa hiyo tulichokifanya ni kufuata taratibu zote ambazo zinatakiwa kufuatwa mpaka tume msaini, na ndio maana unamuona mchezaji yuko na sisi anafanya mazoezi na sisi. Kama tukipokea sasa mazungumzo rasmi kwamba imetokea hivi kwa sababu nyinyi Azam mmefanya hivi na mchezaji amefanya hivi, ipo haja pia ya kukaa kuzungumza tuone hilo swala linatatuliwa kwa namna gani. Lakini kama tukipokea taarifa rasmi, as long as hatujapokea taarifa rasmi, tunajua kwamba tulifanya kitu ambacho ni sahihi, so tunaiacha kama ilivyo.
Ibwe lisemalo lipo na kama lipo basi pengine wanakuja. I thought jana tumeona kwenye Instagram yako ukizungumza Kikongo, lakini Valentini bado kuna taarifa ambazo kidogo taruki tujazielewa. Hebu tuweke wazi hili.
Njia ya nini? Yuko mtu tuko, si kuna mtu ambaye tunasafiri naye leo. Tumemficha, tunasafiri naye mtu mmoja leo. Lakini mimi napenda utani. Mimi napenda utani wa football, so ilikuwa ni part ya utani tu wa football wa kila siku. Wakati mwingine lazima umtie mtu jakala moyo ili mambo huku yafanyaje? Yaende, yani mwenzako akilia njaa, wewe kwako unapakua unakula. Ndio vitu ambavyo huwa tunavifanya kwenye mpira. Mpira wetu umefika hiyo level. Zamani ilikuwa ukileta huu mzaa inaweza kuonekana you are unprofessional, ngumi mkononi, vitu gani, lakini Nafikiri tumechagua kuwa kwenye hiyo njia ili kukuza zaidi pengine hata soka letu.
Kwa hiyo na yule pia anayesemekana nao pia kama unasafiri naye pia uko kwenye gari.
Anaweza akawa anasafiri na sisi lakini anasafiri tu na safari zake, huwezi kujua ya Mungu mengi.
Ibwe, moja ya mchezaji ambaye anasubiriwa sana ni Feisal Salum. Hebu tuibie siri kidogo, Feisal mazoezini kwa siku ulizomuona ni mchezaji wa aina gani?
Hakuna shaka juu ya kiwango cha Feisal. Yaani nikizungumza chochote kuhusu Failasufi kama aliwaonyesha kwenye mechi, alafu nikaja nikazungumza kitu anachokifanya mazoezini, ndako anawapigia raia sound. Tarehe 9 Tanga.
Kaka, watu wanaamini anaweza akashuka kiwango baada ya kutoka upande wa
Tarehe 9 Tanga. Kwa sababu sisi tushakuwa na wachezaji wengi wakubwa ambao wameshuka viwango, Kipre Cheche, Kipre Balu, Agrey Morris, Abubakar Shua Boy, Mudathiri Yahya, mpaka timu nyingine zinawachukua kwamba wao wameshuka kiwango na huyu anashuka kiwango na watamchukua timu nyingine kubwa nje ikifika wakati wake. Lakini kwa sasa siwaahidi makubwa kuhusu Feisal, tusubirini games yaanze.
Nataka tumalize na hili hapo hapo kuhusu Fei. Nilipata wasaa na kupiga naye mbili tatu story katika uwanja wa Azam Complex, lakini miongoni mwa kitu ambacho alikuwa akidaiwa sana ilikuwa ni game ya Azam FC dhidi ya Yanga ambao walikuwa wanachomoa 3-2. Kocha akamwambia ulininyima hela sana hiyo. Lakini Fei akamwambia doze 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 inakuja. Pengine hapa nimekuwa na sintofahamu kwa sababu ile neno doze, Fei akitoa doze doze doze.
Feisal ni mchezaji mtulivu sana. Kwanza hana vijembe, hana kukuruka kara za social media, hana ekaeka. Wote tunajua ni mchezaji wa aina gani. Kikubwa zaidi nafikiri ni maandalizi yake. Tukizungumza sana tukamtengeneza kawa mkubwa kupitiliza na vitu kama hivyo, kuna namna tutamdemoralize mapema, itamuingia homa pengine, ijapokuwa sio mchezaji wa kuingiwa homa. Mimi nawaambieni doze doze.
Miduki vipi?
Alassane Diao anayo. Ukitaka ufundi anao Feisal Salum, ukitaka vyuma anavyo Alassane Diao.
Neno lako la mwisho labda kwa mashabiki wa Azam FC kwenda Tunis na mkirudi mnawaahidi kitu gani?
Tunakwenda Tunisia kujiandaa na ligi msimu ujao, kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia mashindano yetu ya kimataifa. Lakini baada ya hapo inshallah kheri, kuna mechi zingine ziko hapa za ngao ya jamii ambazo tutaanza nazo, zitakuwa ni kipimo tosha kwamba tulienda kuweka kambi ya aina gani. Kama haitoshi pia itatoa tathmini na tafsiri halisi ya kwamba Azam Football Club ni timu ya aina gani. Last season yes, tulikuwa na quality team, tukacheza tulivyocheza, mwisho wa siku tukacheza fainali ya shirikisho, nafasi ya tatu ligi kuu. This time around baada ya kurectify baadhi ya maeneo na kama ambavyo umeona usajili wetu wa wachezaji watano, wanne. Watano, wanne, wachezaji wetu wanne tu. Tumegusa maeneo muhimu. Maana yake ni kwamba mwalimu alijua kwamba timu yetu kutoka msimu uliopita ili iwe bora zaidi msimu huu tunarekebisha hapa, tuna mwisho wa siku tutapata kitu kilichokuwa bora. So tuombeane tu kheri.
Picha ya Steve.
Picha ya mwaka? Picha mzito ile.
Msimu wa 2021-22 ulikuwa na msemo unasema Azam mna jambo lenu. Msimu wa 2022-23 kimya, mliingiwa na ubaridi. Msimu huu pia kuingiwa na ubaridi.
Tukirudi msimu huu 2023-24 tutarudi na slogan yetu, lakini pia itakuwa ni slogan ambayo inabeba tamasha letu la msimu huu Azamka. Lakini pia kama haitoshi itakuwa ni slogan ambayo inatubeba kwa mwaka mzima. Kwa mashabiki wetu tuna vitu vingi sana ambavyo tunakuja kuvizindua. 1, 2. Okay, Azamka, jambo la kwanza, jambo la pili. Tuna vitu vinne tunakuja navyo kwa ajili ya mashabiki wetu. Ukirudi hapa tunarudi na vitu vizito, mtaviona.
Kwa hiyo maana yake unasema kwamba jambo lenu ni kuja kuchukua ubingwa.
Obvious tunataka ubingwa wa shirikisho na wa NBC Premier League, lakini pia tunataka kufanya vizuri kwa level ambayo tutafika kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu hatujakuwa na wakati mzuri sana msimu uliopita. So it obvious ukicheza kuanzia hatua ya makundi kwa ufanisi mzuri ukaingia 16 bora na 4 bora inawezekana, 4 bora inawezekana, lakini kutokana na vile ambavyo timu itakuwa imetengenezwa. So let's hope for the best. Ila ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara tunautaka na tutapewa. Kombe la shirikisho la Azam Sports tunaanza tulikoishia.
Wakosoaji ushawahi kuwasikia wakisema kwamba moja kati ya timu ambazo zimesajili vizuri hata msimu uliopita ilikuwa ni Azam.
Ya, na ndio maana
Lakini hawaonyeshi kama wanahitaji ubingwa.
Mimi nimesema last season tulisajili vizuri sana. Nimesema hilo. Msimu uliopita tulisajili vizuri sana. Na kutoka msimu kwa mabosi, msimu uliopita tulisajili vizuri sana. Sawa sawa eh? Lakini mwalimu aliona kuna haja ya kurekebisha baadhi ya maeneo kwa sababu kocha wetu Dabo alikuwa hapa muda mrefu ameiona timu. Karekebisha maeneo machache tu ambako tumeingiza wachezaji hawa wanne. Msimu ujao Bampa kwa bampa, moto juu ya moto. Asante.
Kabla hujaondoka, labda pengine kama unataka kuwaaga hivi, wao wanasema wanashusha vyuma, nyinyi tayari mnaelekea Tunisia.
Waache waendelee kuzurura mjini, sisi tunaenda kwenye kambi ya timu ya Mana. Tumemaliza kusajili, tunaenda kambini.